Samueli wa kwanza mlango wa 17. Tutakwenda kusoma mstari wa 55 mpaka ule mstari wa 58. Nitasoma mstari ule wa 55. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri jemedari wa jeshi, "Je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?" Abneri akamjibu, "E mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema." Basi mfalme akasema, "Uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani?" Hata na Daudi alipokuwa yua rudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, "Wewe kijana, u mwana wa nani?" Naye Daudi akamjibu, "Mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Bethlehem." Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tuna litazama neno la Mungu kutoka katika kitabu hiki. Pana habari ndefu kidogo, lakini habari iliyojitosheleza. Mchana wa leo tutakuwa tunakutana na maswali aliyoyapata au anayouliza Sauli. Katika eneo hili kuna watu wanaotajwa sana. Kwanza anatajwa Goliati wa Gath. Halafu pili anatajwa Sauli kama mfalme wa taifa la Israeli. Na tatu anatajwa Abneri kama mkuu wa majeshi. Na nne anatajwa Daudi kama kijana aliyetumwa na baba yake kwenda kupeleka sehemu ya mchango wa kuchangia chakula jeshini, hasa kwa wale viongozi wanaosimama mbele ya jeshi. Goliath. Kwenye Biblia hapa anataja Goliath wa Gath. Wakati anatajwa Goliath, Gath sio jina la ukoo, bali Gath ni mji anaotokea kule Gaza. Israeli na Gaza wana vita vya muda mrefu. Tunarudi mpaka siku moja ambapo tumesoma hapa. Tulipopasoma unamtaja huyu Goliath wa Gath. Ukisoma msomaji mzuri wa Biblia utasoma Yoshua mlango wa 11 mstari wa 22. Hebu nisome hapo. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa katika Gaza na katika Gath na katika Ashdodi walisalia. Bwana sifiwe. Hapa tunaona Yoshua anaandika wakati wana wa Israeli wamefika na kuimiliki nchi ile, nchi ya kwao, nchi ya Kanaani. Kwenye eneo lote walilokuwepo akina wana wa Israeli hakusalia Mwanaki, isipokuwa maeneo matatu ndiyo walisalia. Walisalia katika Gath na katika Gaza na katika Ashdodi. Sasa hao waliosalia, hao Waanaki, baada ya miaka 400 ndipo tunakutana na mtu anayeitwa Goliath wa Gath. Miaka 400. Sasa baada ya hiyo miaka 400 ndipo tunakutana na huyu Goliath wa Gath, ambaye ukisoma habari zake sehemu nyingine kwenye Biblia wanatajwa Wengine hawa Waanaki, wengine walikuwa na vidole badala ya vitano wanakuwa na vidole sita. Achana na vile vidole vya kuotea kwa kilema. Nafikiri mnaweza mkatusaidia. Kuna vile vidole mtu ni kama kadole kwanza hakafanyi lolote. Unajua kwenye mfumo wa pete kila kuna vidole, kila kidole kina maana yake kwenye pete. Ila kidole cha harusi ni hiki cha pili kutoka kushoto. Lakini hawa watu walikuwa na vidole vingapi? Sita. Halafu walikuwa wamepanda juu. Wanaweza akawa walikuwa wamefikia inakaribia kwenye futi karibu 12. Lakini hawa watu walikuwa wamejaa. Mabega yao nafikiri kenchi ya kioski. Humu kwenye mabega tukitazama ni jitu. Kitazama mkono unaweza ukaunganisha miguu ya wanene miwili. Ni mkono tu. Kwa sababu kichwa cha mkuki wa Goliath ulikuwa zile shekeli ukizigeuka kwenye vipimo vya metric ni kati ya kilo 45 mpaka kilo 50 kichwa cha mkuki. Wewe una kilo ngapi? Wengi tuna kilo 50 50, ni sawa sawa na kichwa cha mkuki. Kwa hiyo wewe unaweza kutumia jiwe la kupigia watu pamoja. Wale wenye kilo 50 singependa, sababu hili ni jambo, uzito wa mtu ni siri ya mtu, ni faragha ya mtu. Lakini ningeliuliza hapa wenye kilo 50 kushuka, yumkini hapa tungegundua karibu nusu yetu. Kwa hiyo sisi ni mawe ya kupigia watu ya goli, atachukua tu wewe na jitu refu, jitu nene, jitu ambalo yupo, sijajua kama kwa dunia leo inawezekana yapo. Kwa mfano tuna mcheza mieleka mmoja anaitwa Kali, sijui kama bado mzima. Kali, jamaa mmoja wa Kihindi wanacheza cheza mieleka, ni mrefu, alafu kimtazama anavyotembea hata magoti anashindwa kupinda vizuri. Ukimdondosha ili apate kuinuka ni kazi. Lakini Goliati lilikuwa ni jitu. Watumishi wa Mungu, tunakuja kupata habari ya mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme. Si mfalme aliyechaguliwa na watu, bali ni mfalme ambaye Mungu alimchagua. Mchakato mzima wa upatikanaji wa Sauli, Biblia inasemaje? Huyu Sauli kama alivyo, ilikuwa akisimama katikati ya taifa la Israeli, kila mtu atajua yule ni Sauli, kwa sababu alikuwa mrefu kuliko wengine wote. Halafu alikuwa ameumbika, alikuwa ni mtu ameumbika. Kwa hiyo Sauli hakuwa ni mtu mdogo. Halafu alikuwa yule mkuu wa majeshi anaitwa Abneri. Abneri ukimwangalia alikuwa na sifa za kuitwa kweli mkuu wa majeshi. Sasa mchana wa leo tunasoma mahali ambapo Sauli hapo alipomuona Daudi, tukiacha walioongea ongea naye, alipomuona Daudi, wakati amemuona Daudi anaenda kupigana na Goliath, kwanza Sauli alishangazwa, Daudi amepataje ujasiri wa kwenda kupigana na jitu kama lile? Amepata wapi ujasiri? Siku 39 hakuna mtu aliyeweza kufanya wala kuthubutu, kuanzia Abneri. Hakuna hata yule wale wa maaskari wapelelezi, kila mtu akawa amechanganyikiwa. Sauli alipomuona anaenda, aliuliza maswali kwa Abneri. Abneri ambaye anatakiwa kuwepo mbele ya mkutano, mbele pale. Sauli anauliza, yule ni mtoto wa nani na jina lake ni nani?
Maana katika wale ninaowafahamu, huyu sijamfahamu. Mtoto wa nani? Baba yake ni nani? Ukoo wake ni nani? Swali hili inawezekana lilikuwa ni swali linalomgusa huyu anayeitwa Sauli, kwa sababu kama alikuwa ametoa ahadi kwamba yule atakayempiga Goliath, jambo la kwanza atatajirishwa, jambo la pili baba yake au familia yake itakuwa huru. Yaani itakuwa huru. Ukienda bandarini ni huru, ukienda popote pale kwenye uwekezaji itakuwa huru. Kwa hiyo sasa anaangalia ni nani ili aweze kuona lile fungu au ahadi na mwendea mtu sahihi. Nafikiri wote tunafahamu kuna muda sio mrefu walikuwa wanamwambia goli lilikuwa linanunuliwa sijui kwa milioni 10, sijui ni goli ni nini, ilikuwa inanunuliwa kwa milioni ngapi? Atakayefunga goli milioni ngapi? Ninyi mnao shinda shinda huko kidogo. Kwa sasa anaambia ni nani? Jambo la kwanza wanataka waangalie kwenye mtandao, ni kweli anapewa fulani na ndiye alishinda hili goli, ni kweli timu imeshinda, lakini ni yeye huyu? Basi na huyu alikuwa anamtaka mtu sahihi. Lakini jambo lingine ambalo mimi ninafikiri, kwa sababu huyu Sauli kuonekana kwamba hamfahamu Daudi, kama hajawahi kumuona, mimi kama sielewi. Kwa sababu huko nyuma Sauli alishukiwa na roho mbaya. Aliposhukiwa na roho mbaya kama miaka miwili iliyopita, wakashindwa jinsi ya kumchomoa pepo ndani ya Sauli. Wakamuita Daudi, akaanza kupiga kinubi, zeze, kinanda. Na wakati kinapigwa kinubi na zeze na kinanda, aliuliza huyu mtoto wa nani? Na aliambia huyu ni mtoto wa Yese. Sasa leo wanasema huyu ni mtoto wa nani? Nataka nikwambie kuna wakati mwingine utakuwepo mahali wasijue jina lako. Unaweza ukawepo kwenye kikao ukauliza na maswali, ukauliza na nini, mwenyewe yuko hivi, wanamsimulia, yani haeleweki. Nataka nikwambie usijisikie vibaya wakati ukiona unarukwa kwenye utambulisho. Ukiona jina lako wala si lolote. Kuna wakati mwingine Mungu wanyenyekevu huwa wanashuka chini. Wanyenyekevu huwa wanaanzia chini, wanapanda juu. Mradi mmoja tu ambao unaanzia juu kushuka. Miradi mingine yote inaanzia chini kushuka. Ukimwona mkuu wa wilaya sasa amekuwa mkuu wa wilaya, muulize alitoka wapi. Ukimwona daktari ameitwa daktari wa mkoa, muulize ametoka wapi. Ameanzia chini. Ni kazi moja tu unayeanzia juu. Sijui kama nataka kuifahamu hiyo kazi. Unaanzia juu lakini unashuka chini. Ni kazi ya kuchimba kaburi. Kazi ya kuchimba kaburi hauanzi chini kupanda juu. Kazi ya kuchimba kaburi, anatokezea mzee anasema, ha, upana utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Baada ya hapo anakabidhiwa kilanja wa uchimbaji wa kaburi. Jamani, mmesikia? Wanaanza tap. Kadiri wanavyozidi kuchimba ndivyo wanavyozidi kushuka chini. Kwenye huduma yako usichimbe kaburi. Kiburi ni kujivuna. Kiburi baada ya miaka miwili ndani ya wokovu unaona wote umefika. Wakati mwingine unaweza kuona mzee wa kanisa nini, shemasi nini, mchungaji tena siku hizi bwana roho wana wote tuna roho tu. Ukishaanza kuona hicho, jua uko kwenye mradi wa kuchimba kaburi. Ukichimba futi 12 wewe ndio wa kwanza. Yaani unapofikaga pale, nani aliyezikwa kwenye kaburi hii? Jambo la kwanza anasema wa kwanza alikuwa ni mchimbaji. Alafu baada ya hivyo, katika siku za mwisho kiburi kinazidi kuongezeka. Mungu atupe neema. Mungu akupe neema, hasa wewe unayehudumu kwa namna moja au nyingine. Asubuhi nilikuwa nimezungumza kitu ambacho nikizungumze tena na hapa. Kulikuwa kuna ushuhuda mzuri tu.
Kuna mtu alikuwepo, alikuwa ni mzuri tu, lakini mimi hicho kitu kimekuwa kinaendelea kuniumiza, sikipokei. Na bado nirudie kwako. Kiuhalisia mimi sijawahi kufanya hata kitu kimoja, ila Mungu huwa anaweza kafanya kupitia. Kwa hiyo wakati unapotaka kumtukuza Mungu, utuweke sisi pembeni, halafu mwambie Mungu aliwatumia watumishi wa Mungu kuvuka kwenye jambo hili. Ukiniambia bila mimi sijui usingelifika, bila mama mchungaji, unakuwa hujatutendea haki. Lakini mimi ndio mwenye makosa. Leo nikwambie hivi, anasema mtaweka mikono. Ni nani anayesema mtaweka mikono? Halafu nao watapata. Hasemi watawapatisha afya wachungaji wenu. Nataka niseme hivi, sisi tu kama wewe, vile unavyotumika na Mungu anavyokutumia. Mungu ndiye anayetenda, Mungu ndiye anayefanya. Sikuelewi vibaya, unazungumza vizuri tu, lakini ukienda kwenye maana ya ndani, Paulo anasema ninayaweza mambo mangapi? Katika mimi, katika yeye. Kwa hiyo hebu muinulie Mungu utukufu kwamba Bwana amefanya. Wale ni vyombo watumishi wa Mungu, tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwatia moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hakuna kitu kibaya kwenye wokovu. Ukishakaa mahali popote kwa muda mrefu huwa unazoea. Ni kweli sio kweli? Kwa mara ya kwanza ulipokuwa umeajiriwa, kwa mara ya kwanza ulipokuwa umeajiriwa ulikuwaje? Ulikuwa mwepesi. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza nimekuwa mwalimu, nilianzia Mufindi huko. Kwa sisi walimu huwa kuna lesson notes, kuna scheme of work. Yaani ndio vitu vya muhimu sana. Tunaambiwa usifundishe bila kuandaa. Ni kweli walimu, mnipungie tu mkono kama mpo. Yaani unatakiwa ufundishe kile ulichofanyaje, ulichoandaa. Lakini wiki ya kwanza, mwezi, mwaka, na bahati mbaya ukapata na kanyongeza kamshahara. Tutaandaaje bwana? Yaani mwaka jana nimeandaa, mwaka huu. Kwa hiyo unakuja kuta tu inachukuliwa anafanya. Lakini sasa hivi wanabadilisha mamitaala kila siku. Kwa hiyo maana yangu sio walimu tu, nimetokea mimi kwa sababu ni mwalimu. Kwa hiyo vile vile na wewe mwingine, hata mfanyabiashara anapoanza kwa mara ya kwanza biashara, anasema mteja ni nani? Akiendelea akiendelea, mwaka wa pili baadaye anasema simu yangu ndiye mfalme. Unaweza ukafika pale dukani, anajiongelea tu tena, anasema ngapi? Mkono wa nyani. Yani, mkono, yani wanaongea yani pale. Baadaye unakuja kukuta ulikuwa nao 10, wanarudi 5. Na hapa shetani amenifanyia nini? Sio shetani. Umeizoea biashara. Hebu check, angalia Wahindi. Wale yani kila mtu yani anawafahamu wateja 100. Kila anasema habari ya Iringa, habari ya Shinyanga, habari ya, yani yeye mpaka unasema nawapenda, hawapendi wao, wanapenda uteja. Chimbuko la kushuka kitu chochote ni pale unapokizoea. Hebu usizoee. Usizoee. Watumishi wa Mungu, sasa tuna habari hizi zinamhusu anayeitwa Daudi. Daudi kiuhalisia yeye hana sifa sana. Daudi alikuwa ni mtoto. Tena katika watoto ni mtoto karibu wa mwishoni katika familia ya mzee anaitwa Yese. Na sifa ya mtoto anaitwa mzee Yese. Sifa yule mzee, hakuwa mtu maarufu sana pale Bethlehemu, isipokuwa sifa ya mzee Yese alikuwa ni mchaji wa Mungu. Bwana sifiwe. Sasa mchana wa leo tunakwenda kuuliza neno linasema hivi, mtoto huyu ni mtoto wa nani? Bwana sifiwe. Baba yake ni nani? Nataka turudie kusema tu hivi, Mungu ana kila jambo kwa wakati wake. Unaweza ukapitia kwenye maumivu mengi makubwa, lakini Mungu ana jambo la kufanya. Fikiria huyu mtu miaka miwili tu amepiga kinubi mbele yake, halafu anasema ni mtoto wa nani? Ina maana hata anapofika pale alikuwa kazidiwa na mambo mengi, wala hana hata kumbukumbu. Ninaamini wote tunafahamu kuna mtu mwingine unaweza ukaongea naye, hata ukiambiwa uliongea naye hujui, maana hukuvuta usikivu kwa ajili yake. Na inawezekana hata Sauli katika ile miaka miwili wakati anapiga kile kinubi hakuwa na mvuto wowote juu yake, lakini neno la Mungu linasema hivi, mtoto huyu ni mtoto wa nani? Biblia inasema hivi, Abimeleki akasema, nisiwe muongo, ngojea nikamuulize. Baada ya pili maandiko yanasemaje? Sasa Abimeleki akaona hata hivyo, akamuulizie pale, akamchukua huyu anayeitwa Goliath, akasogea mpaka pale alipokuwepo Sauli. Biblia inasema sasa anapoulizwa ana kichwa cha Goliath. Anaambia mimi ni mtoto wa yule Mbethlehem Yese. Watumishi wa Mungu, hebu pata picha kwanza. Hebu tupate picha wakati huu, tuseme hivi, Goliati. Unafikiri nini juu ya Goliati, Daudi aliyechukua kichwa cha Goliati? Unapata picha ilikuwaje? Mimi ninaamini kabisa kile kichwa hata kama kilikuwa kizito, hakutaka kumpa mtu mwingine ili asipoteze utambulisho. Kakata kichwa, anatembeza, anaimba, wanaimba, kichwa kimetapakaa damu, mikono yake imetapakaa damu. Wengine wote vichwa walikuwa wanapewa kwenye sinia, lakini yeye hata beseni hata sinia alipo kalichukua tu, anatembea. Mtu wa futi 12, unafikiri kichwa chake kikoje? Inawezekana kichwa kilikuwa kikubwa, maana Mungu huwa anafanyaje? Ana tabia ya kuweka uwiano wa umbo la mtu na kichwa kiweje. Mungu hawezi kuweka kichwa kadogo kwa mtu huyo. Lilikuwa kichwa, inawezekana lilikuwa na kilo 10 au na kilo 20. Kumbuka ni askari anayelishwa. Kumbuka ni askari ambayo yumkini shingo anataka kuungana. Anatembea. Hebu tuangalie tu kwanza, kwa mara ya kwanza taifa la Israeli lilipokiona kichwa, kila mtu alikuja kuthibitisha ni kichwa kweli cha huyu. Anaangalia, anaangalia, akasema ni kweli. Anaangalia, anaangalia, ni kweli. Kila mtu. Baadaye mkuu wa majeshi, tusije tukaleta uvumi, ni kichwa kweli cha Goliathi hiki, ngoja na mimi nikaangalie. Anaangalia, kweli jamaa hili yumkini alikuwa amevaa na liheleni kubwa, ishara ya heshima, ana heleni labda yenye kilo 1 hii, yani kuonyesha fahari. Ninaamini wote mnafahamu ya kwamba mtu mwenye hela zilizomchanganya mpaka meno anaweka dhahabu. Ni kweli sio kweli? Mimi kuna wana namtazama sasa, hivi ni meno ni nini? Maana kuna vidoti vyote viko vingi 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 vingi, mpaka kuna doti doti ya vitu. Asi hela zina hela. Acha sisi tunapata hela. Wako ambao zinawafurikia. Afanyaje? Mpaka nasukia, yani hela. Sasa yumkini na Goliath. Mimi ninaamini kumuua Goliath kwanza ilikuwa hata Sauli asingelisema anamtajirisha, akamwambia Goliath, vua vitu vyote alivyo navyo. Yumkini ilikuwa mpaka anamaliza anaitwa bilionea. Lakini wamethibitisha hiki ni kichwa. Wakati wamethibitisha hiki ni kichwa, hebu tuziendee pande kubwa tatu. Upande wa kwanza, Israeli wanasema nini baada ya kukiona kichwa? Twende kwa kaka yake anaitwa Eliab. Mlango nafikiri kama sikosei ni mlango, kuna mlango no, yani kuna mstari unaoonyesha kabla ya kumkata kichwa Goliati, Eliabu alimwita kama mdogo wake na kumfokea, aliyemwambia umekuja kufanya nini wewe? Na wale kondoo wachache wa baba umemwachia nani? Ninaujua moyo wako, una moyo mbaya. Sasa yule Eliabu anapoona kichwa kiko mikononi mwa Daudi, nini kilitokea? Jaribu kuangalia nini kimetokea pale. Bwana Mungu akutambulishe katika maombi haya siku 40. Bwana akutambulishe kwa mwajili wako. Bwana akutambulishe kwa kila palipo na hitajika hitaji lako. Inawezekana wamekuwa wanakuonaona tu, hawajui ni nini kinachoendelea, wanakuona upo upo tu. Eliabu, Bwana akutambulishe kwenye uzao wa tumbo lako. Watu wa mwisho kutambua adui za mtu ni watu gani? Wa nyumbani mwake. Lakini tunaona Biblia inasemaje juu ya Yusufu wakati wa Bwana amefikia kumtambulisha? Akasema mimi ni Yusufu. Watu ndugu zake wakayeyuka. Yusufu alipoziona ndugu zake wameyeyuka, Biblia inasemaje? Akasema msiogope, mimi ndio Yusufu. Si ninyi, ila Mungu alitumia ninyi ili kunifanya niende mbele yenu. Pata picha kwa ajili ya mkuu wa majeshi anaitwa Abneri. Abneri anapokiona kichwa cha Goliath mikononi mwa mtu ambaye hata recruit, hata jeshi kwa mujibu, hata JKT hajaenda, hata kuhenya kwa mgambo hajahenya, unafikiri nini kinatokea? Bado niseme lazima Goliath akate kichwa. Goliath aliyekamata uzao wa tumbo lako, Goliath aliyekamata maeneo yako ya biashara, maeneo yako ya kazi, maeneo yako ya shughuli mbalimbali. Abneri, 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 tunamwona naye hivyo. Lakini pata picha, huyu anayeitwa Sauli anatazamaje anapoona kichwa kiko mikononi mwa mtoto mdogo? Ametoa maahadi kibao. Mimi ninaamini tangu siku ile, badala ya kusema nitamuondoa Eliabu ili nimweke Daudi awe mkuu wa majeshi, sasa tunaona chuki inaenda, nikae sawa, huyu anaweza kunipindua wakati wowote. Pata picha, taifa lote la Israeli, taifa lote la Israeli limepata picha gani? Akina mama wanatoa baadhi ya utenzi wao vile taifa la Israeli lilivyompokea Daudi aliyekata kichwa cha Goliati. Wanasema Sauli ameua 1000 na Daudi ameua 10,000 yake. Turudi kwa Daudi. Daudi anasemaje? Anasema mimi kazi yangu nataka dunia nzima imjue Yahwe, Yehova ni Mungu mkuu wa kutisha kuliko miungu wote. Yeye kazi yake ni hiyo tu, ijapokuwa anategemea kutajirishwa, ijapokuwa kwa kweli kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo imemchosha, kapigwa jua, ana majeraha mengi ambayo anayo kwenye mwili wake, lakini anasema dunia nzima wajue yuko Mungu katika Israeli. Hebu fikiria na Mungu anasemaje? Wanasema kama wanasema dunia nzima ijue, dunia nzima ijue hakuna Mungu mwenye nguvu kama Israeli. Mtu mmoja alisema hivi, ukitaka kufika kileleni, kuna jiwe hapa ambalo unatakiwa ulifikishe kileleni. Utakapokuwa unalisukuma lile jiwe, utakapofika, likifika kileleni na wewe umefika kileleni. Ukimfikisha Mungu mahali, na Bwana atafanya kitu kwa ajili yako. Tunamwona Daudi sasa anasema Mungu dunia nzima ijue.
Watumishi wa Mungu, Iringa si tunamjua Daudi? Tunamjua Daudi kwa sababu alikuwa na wakati anaenda na Mungu, kama vile Yesu alivyo, kama vile punda aliyekuwa ametandikiwa zile nguo, anakanyaga anakanyaga anakanyaga. Basi na yeye Daudi, Mungu alikuwa amempanda juu yake. Leo tunapata jina la Daudi, ni jina la ajabu, anayeweza, kijana asiye na uzoefu, kijana asiyejua chochote. Hilo ni upande wa Daudi. Hebu turudi kwa ajili ya hatuwezi tukamsema Sauli, hatuwezi kumuita Goliati kwa sababu Goliati angelikuwa Goliati alikuwa majeruhi. Goliati angelikuwa ni majeruhi, angelisema maneno yafuatayo: naomba mnitie Daudi, naomba mnitie na Sauli, niungame na kutubu kwa ajili ya kupambana nao. Nilikuwa najua ni kama watu wa kawaida, lakini kumbe hawa si watu wa kawaida. Mungu wao ni mkubwa, Mungu wao ni mkubwa kuliko Mungu wangu. Vinavyovitegemea mimi ni vidogo, hata kama vimeweza kushinda hapa na pale. Angelizungumza kitu cha namna, lakini bahati mbaya hawezi kuzungumza, ameshaondoka. Taifa lile la Wafilisti nini linasema? Taifa la Wafilisti lilipoona, pata mtazamo tu, yumkini wakati wamejitokeza Daudi upande mmoja na Sauli upande mwingine, upande wa Wafilisti na upande ule wa Daudi. Upande wa Daudi walikuwa mbali, wote wamemacha mbali, hawangesikia chochote. Lakini Wafilisti wanasikia yule bwana anavyozungumza kwa sauti yenye mwangwi mpaka kwenye mapango, yenye mwangwi mpaka kwenye milima. Inasema, wewe kijana, wewe mimi sio mbwa, unanijiaje mimi na fimbo? Mimi sio mbwa. Wakati wanasema ndio. Wafilisti wanasema ndio. Huyu anacheza sana. Kijana kenyewe ndio huyo. Kwa hiyo tunaona nao wamepata nguvu, wanajua ya kwamba hakika hakika hakika. Lakini ghafla kwenye uwanja wa mapambano, sijajua walikabiliana kwenye umbali gani, lakini mara nyingi kombeo za nyakati zile zilikuwa makabiliano yake ni kuanzia mita 150, lakini linayofanya vizuri ni mita 75 mpaka mita 50. Hapo ni yani unasikia mshindo wa kitu kinachovuma. Kwa hiyo tuchukulie ni mita 50 au ni mita 75. Hapo sauti zinasikika, hapo majigambo yanasikika. Kila mtu ni kama vile watu walio kwenye uwanja wanavyoshangilia, wamevaa mavuvuzela. Hivyo mimi naamini kulikuwa na shamla shamla, kulikuwa kimya kwenye taifa la watu wa Mungu. Lakini kwenye hii upande huu walikuwa wengi wanaimba nyimbo, wanaimba nyimbo, wanamwambia nani, Goliati, pambana nao. Hii ni pambano la 100, hakuna mahali pa kutoa draw, pambana nao. Wanaimba, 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 wanaimba. Ghafla wanamkuta jamaa hana hata silaha. Wanaona anatoa kama kamba, maana yake ile ni kama kitu ni chombo cha uhamiaji wa ndege. Wanakuta anarusha, anarusha, anarusha. Jamaa ametazama tu kwanza, amevaa mahali pasipopenyeka, kichwani tu kavaa kofia iliyojitosheleza, ukija hapa kifuani kavaa mabamba, ukija kwenye miguu, kwenye ugoko, kila mahali katengeneza. Anasema hakuna. Maandiko yanasema hivi. Sasa Wafilisti ghafla wanamuona amedondoka. Kwa sababu Sauli, Goliath amepigana vita vya muda mrefu. Wakafikiri hata ni miaka 5 iliyopita alifanyaga hivi hivi. Unafikiri amekufa pale? Hivi amenyamaza tu. Anamsubiri tu kijana, ameona anamtania sana huyu. Daudi naye akasema, usije ukafikiri jamaa limelala. Lakini anakuta damu nyingi zinamwagika kutoka kwenye utosi, kwenye paji la uso. Daudi anapokimbia wale bwana anasema bado bado bado.
Daudi alipofika pale anakunda kweli amekufa, na Daudi hana hata kisu. Kachukua lile jambia lile la yule bwana, kamaliza kichwa. Alipoinua hiki kichwa hivi, Wafilisti wakamwagika. Mchana wa leo tunapoendelea na maombi haya, Bwana afanye jambo kwa EAGT. Bwana afanye jambo kwenye kanda yetu. Bwana afanye jambo kwenye jimbo letu. Bwana afanye jambo kwenye Betheli mahali pamoja. Bwana afanye jambo kwenye idara zetu. Bwana afanye jambo kwako. Inua kichwa cha Goliati. Inua katika hizi siku 40. Mungu wa Daudi awe Mungu wako. Mungu wa taifa la Israeli awe Mungu wako. Mungu ni nani huyu? Mungu abadilishe hata jina. Mungu usipende watu wakupe jina. Watu nataka nikwambie si wazuri. Wakikupa majina, jua tena ulikuwa na jina wakakupa jina. Na wakikupa jina watakupa jina lingine. Mwanadamu hana uwezo wa kukushikilia. Hata mimi mchungaji wako sina uwezo wa kukushikilia. Lakini mwambie Mungu akuinue. Akikuinua mikononi mwa Mungu hawezi kukudondosha. Nafikiri kwenye ibada kwa ya kwanza kulikuwa anaambia wala hakuna anayeweza kupokonya mikononi mwangu. Kwenye mkono wa Mungu ni mkono usiopokonya. Ebu mtumishi wa Mungu, tunapofikia siku ya 12 katika ulimwengu wa roho, Bwana ni mshindi upande wako. Bwana anaweza. Bwana anatosha. Bwana ni kila kitu. Bwana atembelee afya yako. Bwana atembelee mahali ambapo daktari wamesema hapa kwa njia ya kawaida haiwezekani. Bwana asababishe, huyo ni Goliathi wa pingili. Bwana asababishe. Wakati mwingine unakwambia kuna vitu vingi kwenye mwili wa binadamu. Wanaweza kafika kukwambia, mzee bwana, naona umeme umepungua kwenye moyo. Ha, unasema kwani kwenye moyo kuna TANESCO? Lakini nataka nikwambie kuna umeme humu ndani. Unaweza ukaingia kwenye ile mavipimo makubwa ukakuta hivyo, lakini kama aliweza kuweka umeme bila TANESCO, bado anaweza kufanya kitu katikati yako. Bado anaweza kafanya jambo kwa ajili yako. Bado yeye ni kila kitu. Lakini nikutangazie, wakati umekamata kichwa cha Goliati, utashangaa watainuka akina Abneri, watainuka akina Sauli, watainuka na baadhi ya hapo, kila utakachokuwa unakifanya wanakuwa kama hakuelewi. Lakini habari njema, Mungu wa mbinguni ana habari njema kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni ana jambo la kufanya. Mungu wa mbinguni yeye hafundishwi na mchungaji wako wala hashawishiwi na watu wowote, bali Mungu anajitegemea. Mchana wa leo Bwana sababishe kichwa kikamate katika ulimwengu wa roho. Kikamate juu ya mtoto anayekuletea magonjwa, hulali, huyu mtoto huyu ataniua, hakuui. Bwana ashughulike na Goliathi anayesumbua, kama ni ulevi, kama ni tabia yoyote, kama ni ukorofi, mpaka umefikia umekata tamaa. Nataka nikwambie Bwana ana jambo la kufanya. Bwana ana kitu cha kufanya. Bwana, nirudie tena, huu mwezi wa 11 Bwana anakwenda kufanya yasiyowezekana yawezekane. Watumishi wa Mungu, tunapokwenda kusimama sasa, simama. Halafu unaposimama mwambie Mungu, nipe hili jiwe laini tu. Mchana wa leo ninapofikia siku ya tarehe 12, ninahitaji ile nguvu ambayo imekuwa kinyume muda mrefu katika maeneo, aidha ni ugonjwa, wakati mwingine ni ndoa yenyewe, wakati mwingine afya yako haijatengamaa, wakati mwingine kuna vitu haviendi vizuri, wakati mwingine umeshapata na vipimo vinavyoonyesha lisilowezekana.
Au wakati mwingine hujapata hata vipimo, lakini umejipima mwenyewe. Maana siku hizi kuna watu ambao akishasema utakuwa hiki, hiki kitakuwa hivi. Lakini nikueleze mchana wa leo, Bwana shughulike na Goliati wako. Sifa na fahari Bwana atakapofanya, waulize, waseme ni nani aliyefanya jambo hilo. Mimi karibu miaka 25 kama sio 30 iliyopita, nilikuwa na BP kali kubwa. Nilikuwa na mateso makubwa. Nilikuwa nimeshapoteza matumaini. Lakini Bwana aliniponya. Bwana alimkamata Goliati wangu. Leo ninaposimama hapa, unavyoniona miaka hii ni kwa neema. Ilikuwa niishie miaka hiyo, kwa sababu nilikuwa siwezi, nikihudumu mara moja asubuhi singeweza kuhudumu tena. Na wakati mwingine nikipiga magoti ninapokwenda kuomba, wakati mwingine nakuta kama kichwa kinafumuka, damu ilikuwa nyingi. Halafu iliyoanzisha BP. Nikutana na daktari siku naenda kupima, wakanipima, alivyonipima akaniposti kwa mwenzie, akapima, wanavyonipima huko wanatazamana wao. Mmoja akasema akaniuliza maswali. Alivyoniuliza maswali kila mtu, wakanipatia masharti ya kuanza kuishi na ile BP. Sasa masharti yenyewe unafanya mazoezi na ambayo siwezi. Bwana alifanya kitu kwangu. Bwana afanye kitu kwako. Ni zaidi ya miaka 30 sasa. Mungu akutembelee mchana wa leo. Mungu afanye kitu leo. Wakati tunaimba, mruhusu Roho Mtakatifu akukumbushe ni nani au ni kitu gani ambacho kimekuwa tatizo kwako. Wakati mwingine mpaka umekisahau, umesema yote namwachia Mungu. Usiwe mvivu wa kumwachia Mungu, bali mpelekee Mungu. Kisha mpelekea Mungu, usichoke. Tutakuwa tukiimba wimbo tukiabudu, halafu baada ya hapo tutakwenda kumuita Mungu wetu. Bwana sababishe upenyo katika kila jambo.